Karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani na kukaribisha katika wasaa wa dakika 30 hapa Azam uweze kufuatilia kipindi hiki. Mimi ni Philip Cyprian na nikukumbushe tu kwamba tupo katika wiki ya do or die ya Simba siku ya Jumamosi itakapokabiliana na Vita Club ya kule Kongo katika mchezo wa mwisho, na naamini kabisa wenzetu ZBC 2 kupitia channel ya 115 wako tayari kabisa kuletea mpambano huo siku ya Jumamosi. Hivyo basi changa changa ili uweze kwenda uwanjani kushuhudia mechi hiyo ya do or die. Tuanze na taarifa hii ya Simba. Mara baada ya kuwasili, kikosi cha Simba kimewasili leo jioni nchini kutokea Algeria, ambapo weekend iliyopita ilipoteza mchezo wa kundi D wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Saoura kwa kufungwa mabao 2-0. Mwenzetu Timzo Karugira alikuwepo katika uwanja wa ndege kuilaki Simba.
Mwakilishi pekee wa Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba waliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Kocha alielezea nini kilitokea kwenye jumla ya magoli 2-0.
We traveled during one week to play 90 minutes, so and we had a different stop in Algiers, in Dubai.
Tumesafiri kwa takriban wiki moja kucheza dakika 90. Tumesimama sehemu tofauti, Algiers na Dubai.
So we really need to take rest and to recover. It's really very important because we know we will have a very tough game and we need to be ready.
Tulihitaji kupumzika na kurejea katika hali nzuri, kitu ambacho ni muhimu. Tulijua ni mchezo mgumu, tulipaswa kuwa tayari.
We can be happy because we have our final.
Tutakuwa na furaha kwa kuwa ni mchezo wetu wa mwisho.
So it means that it's the sixth game of the group stage.
Kulikuwa na michezo 6 ya hatua ya makundi. Tunajua tukishinda Jumamosi tutaingia robo fainali.
And we know that if we win on Saturday, we will be in the quarterfinals.
Tulipoteza, lakini tumerudi nyumbani. Tuna mchezo wetu mwingine tutocheza na FC Vita. Tunaamini ndio mchezo tuamua kama tunavuka kwenda hatua robo finali au hatuvuki, lakini naamini kabisa kwa morali ya wachezaji tukopo nayo, kwa mbinu za kocha tunazozitumia tukopo nyumbani, Mungu ataweza kutusaidia, tutaweza kupambana na tutaweza kushinda, tutavuka kwenda hatua robo finali.
Azam TV tulikuwa na wawakilishi katika mchezo wa JS Saoura kule nchini Algeria, Ahmed Abdalla ambaye aliambatana na kameramani Saidi. Ahmed, kwa ujumla mchezo ulikuwaje na safari kwa ujumla mpaka mnawasili hapa jijini Dar es Salaam?
Kila timu inakuwa imejipanga sana nyumbani. Ndicho ambacho walifanya JS Saoura, wakifahamu watatumia advantage ya kuwa na mashabiki wa nyumbani, wana mashabiki wenye mzuka kweli, yani wanashabikia mwanzo mwisho. Kwa hiyo ile atmosphere kwa maana ya hali nzima ya uwanja, lakini vile vile hali ya hewa na kila timu kuhakikisha kwamba inapata point katika uwanja wa nyumbani, ndio mazingira ambayo pengine yanaweza yakawa yamesababisha.
Siku zote unajua unapoingia kwenye nchi za watu lazima kuna mambo ambayo yanaendelea. Wewe huwezi jua, unaenda kama ulivyojiandaa, lakini unakuta mambo tofauti.
Bado Simba wanayo nafasi ya mwisho ambapo siku ya Jumamosi watakapocheza na AS Vita. Endapo wakaibuka na ushindi wa pointi 3, basi watakuwa wamejihakikishia tiketi ya kuingia katika robo fainali. Kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, langu jina Sports Lady Mzokarugira, Azam Sports.
Ni mambo ya do or die ambayo ni wiki hii ambapo Jumamosi Simba watateremka katika uwanja wa Taifa kucheza. Zamani walikuwa wanasema wiki katika mechi za awali yes we can, lakini sasa hivi do or die kuingia katika hatua ya robo finali. Kuhusu tetesi za mshambuliaji Emmanuel Okwi wa Simba kushindwa kujiunga na timu yake katika mchezo dhidi ya JS Saoura, alafu kuwa tayari kujiunga na kambi ya timu ya taifa ya Uganda The Cranes, ofisa mtendaji mkuu wa Simba Crescentius Magori anafafanua.
Muda wa mwisho alikuwa hapatikani kweli, tulimuuliza akasema alikuwa kwa daktari kwa sababu timu ilikuja siku moja kabla ya kuondoka. Siku moja kabla alikuwa hapatikani kweli, lakini siku ile ambayo timu inaondoka alienda kumwona mwalimu pale kambini kabla timu inaondoka, akaeleza matatizo yake. Basi mwalimu akaridhia kwamba aweze kubaki kwa sababu hajisikii vizuri, hajisikii kama anaweza kucheza ile mechi. Kwa hiyo mwalimu alimruhusu kwamba abaki angalau ataonekana atakuwaje mechi hapa ya Vita aweze kucheza. Sasa taarifa kwamba ameenda kujiunga na Uganda ndio nasikia sasa hivi, kwa sababu timu ya taifa ya Uganda najua itakutana baada ya tarehe 16 17. Sasa kwa sababu ninatua sasa hivi kwa nitabidi nifuatilie kama kweli yuko Tanzania ameenda kujiunga na timu ya taifa ya Uganda.
Haya basi, hao ndio ya Okwi. Baadhi ya wabunge ambao ni mashabiki wa Simba na Yanga wameunga mkono kwa pamoja kuiombea Simba ifanye vizuri katika mchezo wake wa mwisho wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, mchezo ambao utachezwa dhidi ya AS Vita siku ya Jumamosi. Allen Siver kutoka Dodoma na taarifa hiyo.
Azam Sports imefanikiwa kuzungumza na baadhi ya wabunge ambao ni miongoni mwa mashabiki nguli wa vilabu vya Simba na Yanga, ambao kwa kauli moja wamesema wanawataka wachezaji wa Simba pamoja na benchi la ufundi kuhakikisha wanatilia mkazo wa mchezo huo na kuhakikisha wanavuka na kuendelea na hatua nyingine ya mashindano hayo.
Kama kawaida kwamba pale kwa Mkapa hatoki mtu pale, pointi zote 9 zitapatikana katika Tanzania hii. Kwa hiyo ni wasihi tu wana Simba na Watanzania kwa ujumla kwamba tunao wajibu wa kuiombea Simba ifanye vizuri katika mchezo huu, kwa sababu itakapovuka katika hatua ya robo finali tutaongeza wigo wa timu zetu kushiriki katika mashindano yanayoandaliwa na CAF.
Tangu udogo wangu mimi ni Simba mpaka umri huu. Simba sasa hivi ni Simba ambayo kweli ina nguruma. Kuna mahali hapo nyuma tuliona tumepaya, lakini sasa hivi Simba ni timu ambayo inatisha. Kwa hiyo mimi ninachosema, nawaombea Mungu awabariki sana na naamini watashinda. Tumeshaona jinsi inavyokwenda Simba.
Sisi Simba tunaombea kila laheri, na wakishinda taifa limeshinda, ila wakifungwa ni wao wamefungwa, so nchi. Kwa hiyo sisi tunaombea kila laheri, ila wakishinda taifa limeshinda, wakifungwa Simba imefungwa. Nafikiri hilo ndio ambalo tunaweza kuambia.
Ni baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakizungumzia kuhusu mchezo wa Simba na AS Vita unaotarajiwa kuchezwa tarehe 16 Machi mwaka huu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Allen Silveri, Azam Sports.
Ni mechi ya do or die siku ya Jumamosi, hivyo basi usikose kufuatilia mechi hii kupitia channel ya 115 ya ZBC katika kingamuzi cha Azam, ambapo ni mechi hii itachezwa milango ya saa 1 jioni hivi katika michuano hiyo. Kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kuna mabadiliko madogo tu yamefanywa na Bodi ya Ligi Tanzania, ambapo Azam FC itacheza na Singida United Ijumaa na badala ya siku ya Jumamosi, wakati mchezo huo umehamishiwa ili kupisha mechi ya Ligi ya Mabingwa Afrika kati ya Simba na AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itakayochezwa Jumamosi saa 1 kamili usiku kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mechi ya Ndanda FC na KMC nayo itachezwa Jumapili badala ya Jumamosi, kwani uwanja huo wa Nangwanda sijaona kuwa katika matumizi mengine ya kijamii. Huyu hapa Boniface Wambura.
Azam ambayo tulikuwa tuicheze Jumamosi saa 1 usiku. Azam wana mechi na Singida United na wao Singida United. Kwa mechi kwa tuicheze siku ya Jumamosi tarehe 16 saa 1 kamili jioni kwenye uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo na yenyewe tumelishadow kwa sababu ilikuwa inaingiliana na mechi ya Champions League ya Simba na AS Vita. Kwa hiyo mechi tumeirudisha nyuma kwa siku moja. Kwa hiyo itachezwa Ijumaa tarehe 15, muda ni ule ule saa 1 kamili usiku.
Huyo basi ni Boniface Wambura. Wakati huo bodi ya ligi imesema klabu ya Yanga imeamua kutumia uwanja wa CCM Kirumba uliopo Mwanza, huku KMC wakitumia uwanja wa Nyamagana kupisha ukarabati katika uwanja wa Uhuru na Taifa.
Tumepokea barua kutoka timu Yanga. Yanga wametuomba kwamba watatumia uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Azam wanakwenda uwanja wa Nyamagana nao Mwanza, lakini KMC wao walikuwa na mechi moja na Simba na wao wameomba ipeleke CCM Kirumba Mwanza. Kwa hiyo sofa watu wengine ambao tulikuwa tunasubiri wana mechi lakini hawajatupa taarifa za uwanja wao ni African Lyon. Kwa hiyo wao tunasubiri watupatie taarifa kutoka uwanja wa Uhuru mechi zao ambao watalazimika kuzicheza katika kipindi hicho za nyumbani wamezihamishia wapi. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi tuna angalia ratiba, kwa sababu utaona mechi mfano ikihamia Nyamagana, Nyamagana ni uwanja wa mechi za ligi kuu, CCM Kirumba ni uwanja wa mechi za ligi kuu. Kwa hiyo kuna uwezekano viwanja vikaingiliana kwenye fixture. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia jinsi ya kuplace hizo mechi, lakini kikubwa ambacho pamoja na kutuletea taarifa za viwanja, klabu zote hazijatupa makubaliano na wamiliki wa uwanja, kwa maana ya kwamba wamekubaliwa. Tusije tukatengeneza ratiba sasa hivi tukapata tena changamoto nyingine kwamba uwanja mwenye uwanja hajakubali au ana shughuli nyingine.
Siku chache baada ya Azam FC kusitisha mkataba wake na kocha Hans van Puig na msaidizi wake Juma Mwambusi, klabu hiyo bingwa ya Afrika Mashariki na Kati imesema itabaki na benchi la ufundi la sasa hadi mwisho mwa msimu huu wa Ligi Kuu Bara.
Benchi la ufundi la Azam FC hivi sasa linaongozwa na kocha mkuu meja mstaafu Abdul Mingange anayesaidiwa na Idi Nasoro maarufu Cheche. Ofisa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdulkarim Amin Popat amesema makocha wengi wanaomba kazi wakiwa wameshatuma wasifu wao na wao watatafuta anayefaa zaidi na kumtangaza baadaye msimu ujao.
Sisi kama klabu tumedecide, tumeamua wote kwa pamoja kama kwa kipindi hichi tutaendelea na caretaker wetu Idi Cheche pamoja na Meja Abdul Mingange mpaka mwisho wa msimu, kwa sababu ligi imebakisha almost kama miezi miwili tu kuisha. Kwa hiyo tumeamua kuendelea na hawa mpaka mwisho wa msimu. Msimu utakapokwisha tutaangalia tena tunafanyaje.
Matawi ya Yanga wamepeana maagizo ya kuhakikisha kila tawi linakusanya shilingi milioni 1 ifikapo Aprili 30 mwaka huu. Hata hivyo, matawi ya Dodoma yenyewe yamesema mwezi wao kila mwezi watakusanya shilingi milioni 1 za kusaidia uendeshaji katika timu hiyo.
Wenzetu wa Dodoma juzi jana wamezindua kwamba wao wamevuka lengo kwamba wao kila mwezi watakuwa wanatoa milioni 1 kila mwezi, kwamba wao hii mwezi huu wa tatu watatoa, mwezi wa nne watatoa, mwezi wa tano watatoa. Wao wamejiwekea kila mwezi.
Shirikisho la Soka Tanzania TFF limeitisha semina ya makatibu wakuu wa timu za ligi kuu, huku shirikisho hilo likisisitiza kuwa wengi wa viongozi hao wana wakati mgumu wa kutimiza majukumu hayo. Ni vipi? Huyu hapa taarifa zaidi.
Tunataka kuwajengea uwezo katika utendaji wao, kwa sababu wengi hawajitambui kwamba wao kama katibu kazi zake ni nini. Anaonekana ni kama mtu tu anayeedi kwenye uongozi katika klabu, lakini ukimchukulia katibu, katibu ndio mtendaji mkuu, ndio accounting officer, ndio anawajibika kwa kila kitu cha klabu. Sasa haya nadhani hawayajui, lakini kinachonisikitisha ni kwamba hawakuja makatibu wote, au wengine tu wametuma nani hii wawakilishi wakati katibu yuko. Wengine inaeleweka, kuna clubs nyingine hazina makatibu, makatibu wao wameondoka au vipi, au tunajua, lakini unapokuwa katibu yupo, na hii semina ni muhimu sana kwake yeye. Kwa hiyo hicho ndio kimetusikitisha.
Ni wiki ya do or die kwa Simba, hivyo basi usikose kufuatilia mechi hii kupitia runinga yako, hali kadhalika kwenda katika uwanja wa Taifa kuishuhudia Simba ikitinga hatua ya robo fainali. Kwa sasa tupate matangazo, tutarejea punde. Karibu sana katika awamu ya pili ya Mshike Mshike Viwanjani. Licha ya kufanya vibaya katika ligi kuu soka Tanzania bara, timu waendeshaji wa klabu ya Africa Lyon wamejinasibu kuwa klabu hiyo haiwezi kushuka daraja msimu huu. Sami Kisika na taarifa zaidi.
African Lyon ni moja klabu ambayo imekuwa ikija na kutoweka kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, na safari hii mambo yao bado sio mazuri kutokana na matokeo wanayoyapata. Lakini mmoja wa waendeshaji wa klabu hiyo mkuu wa wilaya ya Nkasi, Saidi Mtanda, ambaye pia ni mdau mkubwa wa Yanga, amedai kuwa hali itakaa vyema hivi karibuni na kamwe hawezi kuporomoka daraja.
Na Zamunda wote ni Yanga na sisi ni waendeshaji wa klabu ya African Lyon. African Lyon ni timu inayokufa na kufufuka, kwa hivyo hatuoni tatizo, ndio maana hata tulitoa Haruna Moshi Bobani kwenda Yanga bila masharti. Kwa hiyo sisi African Lyon tuna hakika tutabakia kwenye ligi na hata tukifa tutafufuka, kwa sababu si mara yetu ya kwanza kufa na kufufuka.
Katika upande mwingine, Mtanda amewaomba wapenzi wa klabu ya Yanga kuwaunga mkono na kuwashangilia watani zao wa Simba Sport Club katika mechi ijayo ya kuwania kufuzu robo fainali ya klabu bingwa Afrika dhidi ya klabu ya AS Vita ya Congo, licha ya kebei wanazozitoa dhidi yao wana Yanga.
Vile vijembe vijembe vile vya Haji Manara vinawaudhi mashabiki wa Yanga. Kwa hivyo ili kuimarisha uhusiano wetu, hata utani nao uwe na mipaka ili tuweze kutakiana heri mara kwa mara. Na mimi ninawatakia heri timu ya Simba ifanye vizuri.
Mtanda ni mmoja wa wajumbe walioandikishwa kwenye kamati ya uchaguzi ya Yanga licha ya kuwa na majukumu mengine ya kuiendesha klabu ya African Lyon. Sami Kisika, Azam Sport, Rukwa.
Wachezaji 24 kati ya 31 wanaocheza ligi ya ndani nchini Uganda wanaendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa mwisho wa kufuzu kombe la mataifa ya Afrika AFCON Machi 24 Dhidi ya Tanzania. Ikiwa leo ni siku ya pili ya maandalizi, kocha wa timu ya Uganda Sebastian ameonekana kuridhishwa na mwitikio wa wachezaji wake ambao wameonekana kuwa na kiu kikubwa ya kupeperusha vyema bendera ya Uganda katika mchezo huo dhidi ya Tanzania. Kambi ya wachezaji hao wa ndani itahitimishwa Machi 15 kwenye uwanja wa Lugogo mjini Kampala kabla ya siku inayofuata kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Kombaini ya mjini Uganda kuwapata wachezaji 9 watakaoungana na wengine 15 wa kimataifa kwa ajili ya kambi ya jijini Cairo. Uganda the Cranes itaondoka Kampala kuelekea Cairo Machi 17 na watakaa huko mpaka Machi 23 watakapoifuata Taifa Stars jijini Dar es Salaam tayari kwa mchezo utakaoamua hatima ya Tanzania kufuzu ama la AFCON ya mwaka huu nchini Misri. Tutoke katika taarifa hiyo tuelekee katika taarifa nyingine. Nahodha wa timu ya taifa ya Rwanda Haruna Niyonzima pamoja na msaidizi wake Jean Baptiste Mugiraneza ni miongoni mwa wachezaji waliotemwa katika kikosi cha Amavubi kitakachohitimisha mbio zake za kufuzu AFCON dhidi ya Tembo wa Ivory Coast. Kutojumuishwa kwa wawili hao kunatokana na kukosekana kwenye mechi dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati Novemba mwaka jana, mchezo uliomalizika kwa sare ya mabao 2-2 kwenye uwanja wa Huye. Taarifa ifuatayo inaarifu kutoka huko.
Dhidi. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Rwanda Mashami Vincent ametangaza kikosi cha wachezaji 27 kitakachoingia kambini Alhamisi hii kwenye moja ya hoteli zilizopo wilayani Bugesera kujiwinda dhidi ya Ivory Coast, mchezo wa mwisho kundi H utakaochezwa Machi 23 mjini Abidjan. Orodha iliyotolewa ina wachezaji 20 wanaocheza klabu mbalimbali za ndani na wengine 7 kutoka nje ya Rwanda, akiwemo Meddie Kagere wa Simba. Kagere ambaye ni mchezaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mwezi Februari na kinara wa mabao wa klabu ya Simba kwa sasa, amekuwa na msimu mzuri wa mashindano yanayomshuhudia akizitikiza nyavu za wapinzani mtawalia. Miongoni mwa nyakati zake nzuri ni kuwahi kuwafunga mabingwa mara 8 ligi ya mabingwa Afrika Al Ahly ya Misri, bao pekee lililowapa ushindi Simba kwenye mechi yao ya 4 hatua ya makundi barani humo. Licha ya kurejea katika zama zake bora, Haruna Niyonzima bado ameshindwa kumshawishi kocha wa Simba Patrick Aussems kumwanzisha kwenye mechi mbalimbali muhimu, jambo ambalo pia limemnyima nafasi hata kwenye timu yake ya taifa. Kwa maoni ya kocha wa The Amavubi Mashami, anakiona kiwango cha nahodha wake Niyonzima kimeporomoka kutoka yule aliyekuwa akitumikia Yanga kabla ya kusota kurudi kwenye zama za kulisakata gozi kwa ufundi na umahiri wa hali ya juu. Mugiraneza naye bado anahangaika kupona jeraha lake, wakati huu ambapo Rwanda inakamilisha ratiba kwa kuwa tayari ilishajiondoa miongoni mwa watakaocheza AFCON kutokana na nafasi waliopo ndani ya kundi lao. Hawajashinda mchezo wowote zaidi ya kuambulia sare kwenye michezo miwili na kufungwa michezo mitatu. Wanaburuza mkia wa kundi H na alama zao 2, na watacheza na Ivory Coast ambao wanahitaji sare tu kujihakikishia kufuzu fainali hizo.
Mechi za hatua ya 16 bora za ligi ya mabingwa Ulaya itaendelea kuchezwa Jumanne hii katika viwanja tofauti tofauti barani Ulaya. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Baraka Mpenja.
Tayari klabu za Manchester United, Tottenham Hotspur, Ajax na FC Porto zimeshafuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya, na Jumanne hii ni zamu ya klabu nyingine kufuzu hatua hiyo. Nchini Italia, wenyeji Juventus wakiwa na Cristiano Ronaldo watacheza na Atletico Madrid kuwania kufuzu robo fainali, huku kazi kubwa ikiwa kwa wenyeji. Katika mchezo wa awali wakiwa ugenini, Juventus walipoteza kwa kufungwa mabao 2-0, huku Ronaldo akiwa ameonekana kutofurahishwa na kipigo hicho ugenini jijini Madrid. Mchezo mwingine wa Jumanne hii utaishuhudia Manchester City ikiwa chini ya kocha Pep Guardiola ikicheza nyumbani dhidi ya FC Schalke 04, lakini wao angalau wana uhakika wakiwa wamepata ushindi ugenini katika mchezo wa kwanza. Kwenye mchezo wa kwanza uliochezwa ugenini nchini Ujerumani, Man City ilipata ushindi wa mabao 3-2, hivyo kuwa na unafuu katika mchezo wa marudiano. Jumatano hii katika mechi nyingine za 16 bora ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, FC Barcelona itakuwa nyumbani ikicheza dhidi ya Lyon, huku Bayern Munich ikicheza dhidi ya Liverpool.
Tanzania imeibuka kidedea kwa kuichapa Sudan mabao 47-3 katika mchezo wa ufunguzi wa mashindano ya mpira wa mikono Afrika Mashariki na Kati. Mashindano haya yanashirikisha vijana chini ya umri wa miaka 17, chini ya umri wa miaka 19, 18 zikiwemo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Ethiopia, Djibouti, Sudan na wenyeji Tanzania. Naima Haji kutoka Zanzibar na taarifa zaidi.
Mashindano ya mpira wa mikono ambayo yanasimamiwa na Shirikisho la Mpira wa Mikono Duniani kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati Zone 5 yameanza rasmi hapa visiwani Zanzibar kwa upande wa wanawake na imeshirikisha timu 16 katika nchi 8.
Michezo si uhuni, michezo ni afya kama ambavyo wanafanya wanaume, basi na sisi wanawake tunayo nafasi ya kutumia michezo na kuonyesha vipaji vyetu ambavyo Mungu ametujalia. Muhimu kwamba kila mmoja ajitambue na alitambue lengo lake hilo.
Huu mchezo kwa miaka ya karibuni ulikuwa kidogo umerudi nyuma, lakini tulivyopambana na tukaleta mashindano haya, maana yake ni kwamba tutaweza kuinua na hata kuwashirikisha watu kuja waje waone jinsi gani huu mchezo sasa tunaurudisha. Kwa hiyo kwa kuja tu kuona na kufanyika mashindano haya hapa, kwa kweli na sisi kama chama tunajivuna, tunaamini kabisa yataleta tija, yataamsha ari ya wachezaji, yataamsha ari ya wananchi kwa ujumla na wazazi, na kuona kwamba jinsi gani wanaweza kusapoti watoto wao waweze kucheza mchezo.
Kwa hivyo kupata mashindano kama haya Zanzibar kuhost ni fahari kubwa sana. Kwanza nchi inapata kujulikana, pili vijana wetu wanapata kusoma, sababu timu zinakuja ni timu nzuri sana kuliko sisi. Kwa hivyo kuona hapa timu kuja hapa, sisi tumeona ni fahari kubwa sana Zanzibar kwamba kuhost mashindano haya.
Katika mashindano haya ya mpira wa mikono Afrika Mashariki na Kati, timu ya Tanzania imeonekana kuanza kufanya vizuri katika mashindano haya ambapo imechuana vikali na timu ya Sudani chini ya umri wa miaka 17. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam Sports.
Namba C ni do or die kwa Simba weekend hii Jumamosi. Usikose kuifuatilia mechi hii saa 1 kupitia Azam, kikamuzi cha Azam kupitia channel ya ZBC 2 channel 115, ambapo tutaweza kushuhudia mechi hii moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wenzetu ZBC wakiwa wanatuletea mechi hiyo, hali kadhalika mashabiki kujumuika katika uwanja wa Taifa. Kwa sasa sina mengi, nikutakie usiku mwanana.